Katika hali ya kutisha sana, hawa mapadri walimkamata mwanamke asiyekuwa na hatia, na hapa wakamtaitisha chini na kisha wakamkatisha moto, na baada ya hapo wakachukua damu na kisha wakaanza kunywa wakiwa wanafurahi vibaya mno. Sasa kwa nini wanafanya hivi? Ungana na mimi kuanzia mwanzo mpaka tamati mwa hii simulizi, bila kusahau kusubscribe. Hii ni Bonge Story, mimi naitwa Kipaso Njeyara.
Bonge Story.
Movie inaanzia mwaka 1957 maeneo ya vijijini kabisa huku nchini Poland. Hapa tunamuona padri mmoja akiwa amebeba mtoto mdogo sana, na kwa wakati huu alionekana akiwa na hofu kubwa, na hapa akawa anamkimbiza huyo mtoto ndani ya kanisa lenye giza sana. Huyo mtoto alikuwa na alama ya ajabu kwenye kifua chake, ishara ambayo huyo padri aliamini ya kwamba ni dalili za uovu. Sasa kwa mujibu wake huyu padri anasema ya kwamba huyu mtoto si wa kawaida, bali ni mzaliwa wa kuzimu. Hivyo padri hapa na mpango mmoja tu wa kuweza kumuangamiza huyo dogo. Padri akatoa kisu chake fulani hivi cha zamani, na hapa akawa anakusudia kutaka kumpoteza kabisa huyo dogo, akiamini ya kwamba kufanya hivyo kunaweza kuangamiza ule unabii wa uovu utakaokuja hapo miaka ya mbele. Lakini muda mfupi kabla ya kufanya hilo tukio, polisi wakafika na kisha wakavuruga hiyo ibada. Padri akaanza kupiga kelele akisema, nyie hamuelewi huyu ni nani, msinizuie. Mapolisi hawakutaka kabisa kuweza kumsikia nini ambacho padri anakisema. Hapa wakalazimika kunyoosha chuma na kisha wakampiga chuma huyu padri, na hapa padri naye pia akakata moto hapo hapo, huku mtoto akafanikiwa kuweza kunusurika. Baada ya hapo movie inatutupa miaka 30 mbele, yani hadi mwaka 1987. Hapa tunakutana na mwamba mmoja aliyekuwa akiitwa Marek, na hapa alikuwa akiwasili kwenye nyumba ya mapadri ambayo ilijengwa pembezoni kabisa mwa hiyo nchi, na hapa alikuwa amevaa mavazi ya upadri. Sasa ukweli ni kwamba huyu Malek ni afisa wa jeshi la polisi ambaye amekuja hapa kwa siri sana kwa ajili ya kuweza kuchunguza kuhusu hali iliyokuwa ikizaniwa ya kutoweka kwa wanawake kadhaa katika njia za ajabu. Sasa mamlaka zinaamini ya kwamba huenda hawa wanawake walikuwa wakichukuliwa na kupotezwa katika hiyo nyumba ya mapadri, lakini kwa sasa hazikutaka kabisa kuweza kusababisha kashfa ya kuvamia taasisi ya kidini. Hivyo ndio maana wakamtuma huyu mchizi Malek ili aje hapa kwa siri sana ili kuweza kuthibitisha juu ya tuhuma ambazo askari walikuwa wakizihisi. Basi mwamba alipowasili akakutana na padri mmoja wa kuitwa Adre. Huyu ndio kiongozi wa hiyo nyumba ya mapadri. Adre akamkaribisha mwamba na kisha akaanza kumtembeza maeneo ya kanisa, lakini kabla hajampeleka chumbani, huyo padri akamuonya mwamba Marek ya kwamba asitoke nje usiku, kwa sababu kitendo cha kuzurura na kutangatanga maeneo haya ya nyumba ya mapadri baada ya giza kuweza kuingia kwa hapa hakiruhusiwi, yani ni marufuku. Mazingira katika eneo hili yalikuwa yakitisha sana, kulikuwa hakuna umeme, hakuna simu, na sehemu nzima ya hili eneo ilionekana imetengwa kabisa, yani ipo nje ya mji, hivyo ni ngumu sana kuweza kutoka na kwenda mjini kwa wakati huo ama kuzurura kwenda town. Baada ya kuingia chumbani, Marek akawa anabadilisha nguo, na hapa hapa ndipo tunapogundua ukweli wa kushangaza. Sasa kama unaikumbuka hii alama ni ile ile ambayo tuliweza kuiona kwa yule dogo miaka 30 iliyopita. Sasa ukweli ni kwamba yule mtoto tayari alishakuwa mkubwa na kwa sasa ndiyo Marek mwenyewe. Siku ile mwamba alifanikiwa kuweza kuokoka, lakini bila kujua gharama iliyotumika kuweza kumwokoa yeye mpaka sasa hivi anaishi iliweza kumpoteza mmoja kati ya mapadri. Marek hapa akaanza kufungua sanduku lake la safari ambalo lilikuwa lina sehemu fulani hivi asili. Hapa alikuwa ameficha kamera, bastola na mafaili ya wanawake ambao walisadikika wamepotea. Ndani humu kukawa kuna picha zao zikionyesha wazi ya kwamba mwamba amekuja kwa ajili ya uchunguzi mzito wa kufichua ukweli juu ya matukio mazito ambayo yanasadikika yapo ndani ya hii nyumba ya mapadri. Basi mwamba Marek baadaye akapata nafasi ya kupata chakula cha pamoja pamoja na mapadri wengine. Sasa hichi chakula mwamba alichopewa kilikuwa kina harufu mbaya sana na muonekano wa hichi chakula ulikuwa ni wa kutisha sana. Sasa ukweli ni kwamba hichi chakula mwamba hakukipenda kabisa, na hapa akajitahidi kufanya hana tatizo lolote ili tu asije akafichua utambulisho wake na watu wasije wakamshtukia kwa nini mwamba yuko hapa. Usiku huo huo mwamba akiwa anazunguka kwa siri kwenye hiyo korido ya nyumba za mapadri, hapa mwamba akapita karibu na chumba ambacho kilikuwa kimefungiwa mwanamke mmoja ambaye alionekana akiwa ni mgonjwa sana, tena mwenye hali ya kutisha vibaya mno. Sasa anaambiwa kuwa watu kama hao Kupagawa na kushikwa na mapepo, na hawa mapadri huwachukua na kuwafungia na baadaye huwatoa kwa ajili ya kuwafanyia ibada ya kuweza kuwatoa mapepo hayo. Lengo ni kutaka kuweza kuwaponya na kurudi katika hali yao ya kawaida. Usiku huo huo, Marek akashiriki kwa mara ya kwanza kwenye ile ibada ya utoaji wa mapepo. Mwanamke mmoja alichukuliwa maeneo haya na kisha akawa amefungwa kitandani huku akiwa anapiga mayowe makali, mwili wake ukawa unatetemeka kwa nguvu, sauti yake ikawa inabadilika kila saa na chumba kizima kikawa kinajaa hali fulani hivi ya kutisha. Mmoja kati ya mapadri alikuwa akiitwa Piotr, yeye alikuwa akirekodi tukio hilo tena kwa kamera. Wanapoinua msalaba mbele ya huyo mwanamke, ghafla tu ule msalaba ukawaka moto, na kwa wakati huu ikawashangaza watu wote waliokuwepo maeneo haya. Hata hivyo, mapadri hawakutishika, wakaendelea kuomba sala zao mpaka pale ibada ilipomalizika. Marek alikuwa akishangaa, na ukweli ni kwamba alishtushwa sana na hichi ambacho amekiona. Baadaye usiku alipokuwa chumbani kwake, kioo kikawa kimepasuka chenyewe na sauti za ajabu zikaanza kusikika kutoka ndani ya ukuta. Ni wazi ya kwamba hii nyumba ya mapadri ilikuwa imejaa siri fulani za giza ambazo bado mwamba Marek hajazifahamu. Siku inayofuata Marek akaendelea vile vile kujifanya padri, huku akizidi kuwa na mashaka sana kuhusu mambo ambayo yanaendelea maeneo hayo. Wakati huo huo, chakula cha jioni kinakaribia na mwamba akaletewa nyama ile ile yenye mafuta mengi ambayo ilikuwa haijaiva vizuri. Kijana ambaye alikuwa mpya alikuwa ameketi naye pia mezani hapa, akaanza kulia tena kwa huzuni sana. Ukweli ni kwamba alionekana kushindwa kabisa kuweza kula hicho chakula. Akajaribu kutaka kuweza kukataa kula chakula hicho, lakini Padri Piotr akamnong'oneza jambo sikioni, na ghafla kijana huyo akalazimika kuanza kula huku akionekana anatetemeka. Marek alikuwa akishuhudia yote haya yakiwa yanaendelea kwa chuki pamoja na mshangao. Baadaye huku mwamba Malik alipokuwa chumbani akaanza kutapika. Cha kutisha zaidi, jino moja la kwake likang'oka maeneo haya, na anapochunguza kwa karibu, nzi alikuwa akitambaa kutoka ndani yake. Mwamba akaingiwa hofu kubwa, akihisi ya kwamba kuna jambo baya sana kuhusu hicho chakula ambacho wao walilishwa. Usiku huo mwamba Marek aliingia kwa siri kwenye chumba cha Padri Andy. Hapa ndani akagundua kwamba kulikuwa kuna mlango wa siri ambao ulikuwa ukielekea kwenye chumba kilichofichwa. Humu ndani mwamba akakutana na mkusanyiko wa kanda nyingi za sauti, pombe, majarida ya ngono yalikuwepo maeneo haya pamoja na vitu vingine ambavyo vilikuwa maeneo haya. Hivi vyote vilionyesha ya kwamba ibada nyingi za kutoa mapepo huenda zilikuwa ni kizugio tu, lakini hawa ni watu wabaya waliokuwa wakifanya mambo machafu maeneo haya. Marek kwa mara ya kwanza akatambua ya kwamba watu ambao watu wengine wanawaamini kwamba ni watakatifu, kumbe sio hivyo, bali ni walaghai tu wa dini ambao mara nyingi hutumia imani za watu pamoja na hofu yao kwa ajili ya kuweza kujinufaisha kwa fedha pamoja na mamlaka. Baada ya kugundua siri hiyo, mwamba Marek akabidi kuweza kurudi kwenye kile kile chumba ambacho ibada ya mapepo huwa inafanyika. Chini ya kitanda mwamba akakutana na sindano. Hii ikathibitisha ya kwamba hata yule mwanamke aliyedaiwa ya kwamba amepagawa na mapepo ilikuwa tu amedungwa dawa na ilikuwa ni mbinu ya uongo, na kile kitanda chenyewe kilikuwa kina mashine ambazo zilifichwa na kazi kubwa zilikuwa zikifanya mtu atetemeke, huku ule msalaba ambao ulitumika kwenye ile ibada ulikuwa umefichwa kifaa ambacho kilikuwa kinatumika kuwashia moto. Hapa kila kitu kilikuwa ni maigizo isipokuwa yule mwanamke pekee. Yeye ndio alikuwa mtu halisi na alikuwa ndio mwathirika mkuu wa haya matendo ambayo walikuwa wakiyafanya hapa kwenye nyumba za mapadri. Asubuhi inayofuata mwamba Marek akaombwa na hawa watu kuongoza sala. Mwamba akakubali na akaanza kusali kwa Kiingereza, lakini Padri Andy akamrekebisha na kumwamuru mwamba asome kwa Kilatini, yani asali kwa Kilatini. Marek hapa akashindwa, jambo ambalo liliwaongezea mashaka sana hawa mapadri, wakiamini ya kwamba huyu mshikaji anaigiza na wala si padri wa kweli. Padri Piotr akaingilia kati na kujaribu kutaka kuweza kumsaidia mwamba asichafuliwe. Wakati wa chakula cha mchana, Marek akakutana tena na nywele ndani ya chakula chake. Safari hii mwamba akashindwa kabisa kuweza kujizuia na hapa akatapika tena. Hapa akapata uhakika kwamba kuna kitu kibaya kinachowekwa kwa makusudi kwenye chakula wanachopewa. Mwamba akaanza kuogopa huenda siri yake itakuwa imegundulika. Marek hapa akaamua kuharibu mafaili yake yote ya ushahidi na kubaki na bastola yake tayari kwa lolote kama wakianza kumvamia. Nje akaona mapadri wakiwa wanachimba kaburi, akihisi ya kwamba huenda ni kwa ajili ya mwanamke ambaye alifanyiwa ibada ya kutolewa pepo Atakuja maeneo hayo. Usiku huo huo akagundua tena kuna chumba ambacho kilikuwa kimejaa wanaume pamoja na wanawake ambao walikuwa wamepoteza fahamu pamoja na akili zao. Mapadri wanadai ya kwamba hao watu wamelaaniwa, lakini upande wa Marek akatambua ukweli, hao pia ni wahanga wa hiyo nyumba ya mapadri waliofichwa ili kusudi wasijulikane. Baadaye usiku huo Padri Piotr akamfata kwa siri sana na kisha akamuonya mwamba Marek na kumwambia kwamba kila mtu anajua ya kwamba yeye amekuja hapa kutafuta ukweli, na hapa anamwambia ya kwamba watu wengi wanaofika hapa huwa waondoki tena wakiwa hai. Hatimaye Marek akaanza kumweleza ukweli Padri Piotr na kumwambia ya kwamba yeye siyo padri bali ni afisa wa polisi ambaye aliingia kwa siri kwa ajili ya kuweza kuchunguza kutoweka kwa wanawake 8 ambao walikuja hapa kwa madai ya kwamba wanakuja kwa ajili ya kufanyiwa ibada ya utolewaji wa pepo, lakini hawakuonekana tena. Piotr anakiri ya kwamba hizo ibada zote alizokuwa akizisikia zinafanywa katika maeneo ya nyumba za mapadri zilikuwa ni uongo, na watu hao waliendelea kufanya hivi ili kusudi kuweza kupata fedha kutoka Vatican kwa kudai ya kwamba wanashughulikia mapepo, lakini sio hivyo. Hata hivyo, Padri Piotr anadai ya kwamba hajui hao wanawake huwa wanapelekwa wapi baada ya ibada, ila Marek akamwahidi ya kwamba atamsaidia kutoroka ikiwa tu atasaidia kuweza kufichua ukweli ambao unafanywa ndani ya maeneo haya. Baadaye Marek akawa anachunguza sehemu ya chini ya kanisa, na hapa akakuta eneo la siri sana ambalo lilikuwa limejaa mabaki ya binadamu. Hapa akakuta meno yaliyofungwa kwenye kitambaa na hata jicho ambalo lilionekana bado linatembea kana kwamba lina uhai ndani yake. Kwa hofu kubwa, mwamba akalikanyaga na kuliharibu kabisa, kisha akatapika tena, na safari hii mwamba alitoa nzi wengi sana wakati akitapika. Huu usiku mwamba akafukua kaburi la mwanamke aliyedaiwa kufa, lakini hapa akakuta hili kaburi liko tupu, yani hakuna mwili. Kabla hajafahamu kilichotokea, Padri David akafika maeneo haya na kisha akampiga kutokea nyuma na mwamba akapoteza fahamu. Mwamba anapoamka akajikuta akiwa amefungwa kwenye kitanda cha chumbani kwake, huku Padri David akiwa hapa anamlinda. Muda mfupi baadaye, Padri Andre akafika na akaingia maeneo haya akiwa amebeba bakuli 4 za chakula. Hapa akavisomea sala na kwa wakati huo akamlazimisha mwamba Marek avile. Marek yeye alikataa kata kata kutaka kula, na hapa akaanza kuuliza hichi ni chakula gani, lakini hawa watu hawakutaka kumpa jibu, na hapa wakaanza kumlazimisha mwamba ale kwa nguvu. Usiku unapoingia, David alikuwa amelala usingizi. Bahati mbaya sana, mwamba Marek akafanikiwa kujifungua. Hapa akachukua bastola yake na baada ya porokushani za muda mrefu na mapambano makali akafanikiwa kuweza kummaliza na David. Mwamba akatoka maeneo haya na kisha akakimbilia moja kwa moja kwenye ghala la chakula ili aweze kujua kile walichokuwa wanakula ni nini. Lakini mwamba anapofika hapa, kitu anachokiona kilimfanya tetemeke. Ndani hapa mwamba akaona miili miwili ya wanawake ambao walikuwa wamekatakatwa na kisha kaning'inizwa maeneo haya, na hawa ndio wale watu waliokuwa wakipotea, na hizi nyama zao zilikuwa zikipikwa na kisha zinaliwa. Marek akapata mshtuko mkubwa kwamba yeye pamoja na wengine ambao walikuwepo hapo walikuwa wakila nyama za watu, na hasa zile za wanawake 7 wenye dhambi waliotajwa kwenye ule unabii wa kale. Ghafla Padri Piotr akafika maeneo haya na kwa wakati huu akashangazwa sana na anachokiona. Hapa akampeleka mwamba haraka sana kwenye maktaba ya mapadri na kisha akamwonyesha kitabu cha zamani chenye unabii wa kutisha. Sasa huo unabii ulikuwa ukisema ya kwamba kila baada ya miaka 800 mtoto wa shetani huzaliwa, na mara nyingi huwa ni wakati wa kupatwa kwa jua, na ikiwa atakula nyama za wanawake 7 wenye dhambi na kunywa supu ya msichana asiye na hatia, basi atabadilika na kuwa pepo halisi na kuleta enzi mpya za giza duniani. Marek ndiyo huyo mtoto, na kila kilichotokea kilikuwa sehemu ya maandalizi ya hiyo ibada. Baada ya kuweza kujifunza huo ukweli, Marek na Piotr wakaamua kutaka kutoroka maeneo hayo. Piotr yeye akaamua kumwonyesha njia za siri sana chini ya ardhi ambazo mwamba alijaribu kutaka kuweza kuzitumia, lakini alishindwa. Marek alikuwa muamini Padri Piotr, ila kutaka kuweza kumthibitishia, Padri Piotr akataka kumwonyesha makovu ya viboko vya mgongoni alivyopigwa kama adhabu baada ya kushindwa kutoroka. Basi mwamba akakubali kuongozana na Piotr kwa pamoja, wakaanza kupita kwenye hili andaki la siri sana, lakini ghafla mwamba Marek akawa amevamiwa maeneo haya, na hapa ukweli ni wazi ya kwamba mwamba Marek alikuwa tayari ameshasalitiwa. Sasa walinzi wa hii sehemu wakamchukua mwamba na kumvuta Mpaka katikati ya sehemu ya nyumba ya mapadri, na mwamba Marek anapoamka akajikuta amefungwa kwenye mti mkubwa sana. Padri Andre naye pia na wenzake wakafika maeneo haya, na kwa wakati huo wakaamua kumfungukia ukweli huyo mwamba. Sasa hawa watu wanasema ya kwamba wao ndio ambao waliwaonga mapolisi kwa makusudi ili mwamba Marek apewe kesi hiyo na kisha aje mwenyewe maeneo haya. Na ukweli mwingine ni kwamba vizazi vingi na karne nyingi zilipita, lakini zikawa zinamsubiri mtoto mwenye alama ambaye alizaliwa kipindi ambacho jua linapatwa. Hapa wakaamua kumuonyesha kisima cha kale. Sasa hichi kisima kipo katikati ya kanisa. Hawa mapadri wakawa wanadai ya kwamba huo ndio mlango wa kuzimu ambao umekuwa ukilindwa kwa zaidi ya miaka 800 maeneo haya. Na watu hawa wakatangaza ya kwamba wao sio watumishi wa Mungu bali ni watumishi wa shetani, na Marek ndio chombo ambacho walikichagua kwa ajili ya kuweza kuwaongoza katika safari yao. Ibada ikaanza, wakamleta msichana ambaye hana hatia kama vile ambavyo tulisoma kwenye vile vitabu. Watu hawa wakamchinja na kisha wakakusanya hii supu ambayo inamwagika maeneo haya, na kila mmoja akaanza kunywa, na huku akitaka kumlazimisha na mwamba Marek naye pia anywe. Upande wa Marek alipinga sana na akawa anaomba msaada kwa Mwenyezi Mungu amsaidie maeneo haya, lakini kwa sasa hakuna kilichotokea. Na hao wote walikuwa wanaamini ya kwamba kama Marek atakubali kuweza kuinywa damu hiyo ambayo ni ya mtu ambaye hana hatia, basi atapelekea kubadilika kuwa shetani, kitu ambacho kitawafanya watu hao kuweza kutimiza ahadi yao ya kuweza kufanya ushetani wao hapa duniani, ama kutimiza ule unabii wa kishetani na uovu ambao unataka kuweza kufanywa. Wakiwa wamechanganyikiwa hapa, wakaanza kumtazama mwamba Marek kimya kimya, lakini Marek yeye alianza kuwacheka akiwa dhihaki kwa kuamini unabii wa kale bila hata kufikiri. Na hawa watu waliweza kufanya vitu vingi sana, ikiwemo kuangamiza watu tena kwa miaka mingi sana wakisubiri huu mpango uweze kutiki, lakini mpaka sasa wanaamini ya kwamba mipango yao yote ilionekana kuwa bure. Baada ya hii ibada ya kushindikana, washiriki wa hili dhehebu wakaanza kuingiwa na hofu kiukweli, na wakajua ya kwamba Marek ni afisa wa polisi wa siri, hivyo kama wakimwacha hai basi wote watakuwa hatiani, kwa maana ukweli wote utaanikwa. Bila kusita, watu hawa wakaamua kuweza kumkatisha moto mchizi, na baada ya hapo wakauchukua mwili wake na kisha wakautupa ndani ya kile kisima cha kale, wakiamini ya kwamba siri zao zitazikwa pamoja na mwamba Marek. Huyu Piotr yeye kwa upande wake alikuwa amejawa na hasira sana kutokana na usaliti ambao unaonyeshwa maeneo haya. Moja kwa moja akamgeukia Andras, na kwa wakati huu akamziba usoni mpaka pale huyo Padri Andras alipokata moto. Sasa mapadri wengine walipofika, Padri Piotr akadanganya ya kwamba huyu amekufa usingizini baada ya kulewa sana. Wakati huo huo, wale washiriki wa hili dhehebu wakaanza kuchoma miili ya wanawake ambao tayari walishakata moto ili kuweza kufuta ushahidi kabla mapolisi hawajafika maeneo haya. Lakini ghafla jambo la ajabu likaanza kutokea. Msalaba uliokuwa umening'inia ukutani nao pia ukaanza kujigeuza wenyewe. Nzi mmoja akatua mpaka kwenye uso wa maiti ya mwamba Andras, na hapa ukatoka na kisha ukaruka mpaka kwenye kile kisima cha kale. Ndani ya hichi kisima huyu nzi akaingia kwenye mwili wa mwamba Marek. Macho ya Marek yakaanza kufunguka polepole sana. Mwamba akasimama na kuanza kubadilika, mishipa yake ikaanza kuwa meusi maeneo haya, na kisha nguvu za yule shetani wa kale zikaanza kuamka ndani ya mwili wake. Ndani ya kanisa yule Padri Piotr akaanza kuinuliwa hewani katika hali ya kushangaza. Muda mfupi baadaye mwili wake ukapasuka sana, na kisha kundi kubwa la nzi likaanza kutawanyika gizani. Kiumbe cha kutisha kikawa kinatambaa kutoka kwenye andaki. Ni wazi ya kwamba pepo wa kweli tayari ameamshwa kikamilifu. Mapadri waliobaki wakawa wanajaribu kutaka kukimbia, lakini kwa wakati huu miili yao ikawa inapinduka isivyo kawaida na kuanza kuning'inia juu chini kama mizoga ya kuchinjwa. Nje hii nyumba ya mapadri, dunia nayo pia ikaanza kubadilika. Miti ikawa imeyayuka, ardhi nayo pia ikaanza kugeuka na kuwa nyeusi, mvua ya giza ikaanza kunyesha, na hata sanamu la Yesu likaanza kuonekana likigeuza uso wake kana kwamba kama inataka kuikataa dunia. Lango la kuzimu likawa limefunguka, na ule unabii ambao uliweza kutabiriwa zaidi ya miaka 800, ukweli ni kwamba ulifanikiwa kuweza kutimia, na mwamba Marek ndio ambaye Alisaidia kuweza kufanikisha hili jambo kuweza kutimia. Ni kwa sababu mtoto ambaye alizaliwa siku ambayo jua linapatwa. Cha pili, alikuwa na alama kifuani ambaye ni wazi yule padri wa awali kabisa mwanzoni aliweza kuligundua hili, na ndio sababu pekee ambayo alikuwa akitamani kuweza kumwangamiza yule dogo, lakini mapolisi waliweza kumkatisha moto yule padri. Hapa ndipo unabii ukawa umeshatimia. Sasa kosa kubwa ni kwamba Malik alipokuwa hai, ni heri ya kwamba wangemwacha tu yule padri wa awali kabisa, angemaliza ule mchezo, huenda sasa dunia isingeisha. Na huu ndio kwa mwisho huu hapa mzigo wa kuitwa Hellhole. Mimi naitwa Kipaso Njeyara, hii ni Bonge Story. Paka kwa wakati mwingine, bye.
Bonge Story.